إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake, kwani hapo ndiyo kuna mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Ndugu yangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wametutahadharisha mambo mengi sana, mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya kujitahadhari na mambo hayo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, lakini kuna jambo kubwa sana miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametutahadharisha nayo. Kuna jambo kubwa sana na ndiyo jambo la kwanza la kutahadharishwa na Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake. Ndugu zangu katika imani, jambo hilo ni jambo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tunapoongelea swala la kumshirikisha Allah, watu wanaweza kuona ni swala la kawaida sana, ni swala ambalo limekaririwa sana katika ndimi za watu kuliongea. Lakini ndugu yangu katika imani, fahamu kuwa hili ni swala hatari sana, uhatari wake ni mkubwa sana. Ndiyo maana unaona aya chungu nzima katika Qur'ani na hadithi chungu nzima zinamtahadharisha mwanadamu na swala zima la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, hakuna dhambi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kumkosea Allah tabaraka wa taala zaidi ya dhambi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Dhambi ya kwanza iliyokuwa kubwa katika haki ya Allah tabaraka wa taala ni dhambi ya shirki. Vyovyote utakavyomfanyia Allah dhambi, utakavyomuasi Allah tabaraka wa taala, lakini hakuna maasi makubwa kwa Allah tabaraka wa taala kama maasi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ni asi kubwa sana kwa mwanadamu kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatutahadharisha katika aya chungu nzima katika Qur'ani na dhambi la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Katika surati Nisa aya 36, Allah tabaraka wa taala anasema: wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budu Allaha, muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na chochote. Muabuduni Allah, na msimshirikishe na chochote. Wanawazuoni wanasema Allah tabaraka wa taala ametaja ibada kumwabudu yeye, lakini kumwabudu Allah hakuwezi kuwa kamili na kukawa sahihi kama yule anayemwabudu Allah hajajiepusha na shirki. Kwa hiyo ili umwabudu Allah kisawasawa ni lazima ujiepushe na shirki. Lakini ukimwabudu Allah hali ya kuwa bado wewe ni mshirikina, bado unamshirikisha Allah, hiyo ibada unayomwabudu Allah hali ya kuwa bado ni mshirikina, hiyo ibada inakuwa kwa Allah sio sahihi, na hiyo ibada Allah haikubali, kwa sababu Allah hakubali ibada ya mtu anayemshirikisha. Na hili Allah tabaraka wa taala amelithibitisha katika aya nyingine aliyokuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. La in ashrakta, endapo ewe Mtume Muhammad ukimshirikisha Allah tabaraka wa taala, la yahbatanna amaluk, amali zako zote, ibada zako njema zote unazozifanya Allah atazidondosha, zinakuwa hazina thamani, hazikubariki kwa Allah tabaraka wa taala. Wala takunanna min alkhasirin, na bila shaka utakuwa ni katika watu waliopata hasara. Ndugu zanguni katika imani, swala la kumshirikisha Allah ni swala kubwa sana, na Allah tabaraka wa taala atunusuru kuijua shirki. Lakini inawezekana mwanadamu bali Muislamu akafanya ibada nyingi sana za kheri, lakini anaenda kwa Allah tabaraka wa taala, ibada zile zinakuwa hazina thamani, kwa sababu alifanya ibada hali ya kuwa anamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ibada iliyokuwa sahihi ni ibada ambayo mtu anaifanya hali ya kuwa hamshirikishi Allah tabaraka wa taala. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote. Ndugu zanguni katika imani, Allah ametahadharisha shirki katika Qur'ani katika sehemu nyingi sana. Angalia Allah tabaraka wa taala katika surati Al-An'am aya 151, Allah alipotaka kutaja vitu alivyoviharamisha, cha kwanza alichokiharamisha ambacho alikitaja ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hiyo, qul, sema ewe Muhammad, kuambia hao makafiri, taalau, njooni, atlu ma harrama rabbukum alaykum, nikusomeeni nikuelezeni yale ambayo Mola wenu amekuharamishieni. Njooni niwaambieni ni nini alichokiharamisha Mola wenu. Cha kwanza alichokitaja Allah tabaraka wa taala, an la tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote. Jambo la shirki, ndugu zanguni katika imani, ni jambo zito sana, zito sana. Uzito wake ni zaidi ya unavyofikiria. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala ametahadharisha katika Qur'ani katika haya chungu nzima, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha jambo la shirki. Hadithi ya Muadh bin Jabal, hadithi imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia Muadh anasema, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumempanda mnyama himar, tumepanda punda, Mtume yuko mbele, mimi niko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuniambia, ya Muadh, atadri ma haqqu llahi ala alibad, ewe Muadh, unajua haki ya Allah aliyoiwajibisha kwa waja wake, kuwa waja ni lazima waitekeleze haki hiyo ya Allah, ni lazima waitekeleze. Amewawajibishia Allah watekeleze. Muadhi, unaijua? Wama haqqu libadi ala Allah, na unaijua haki ya Allah ambayo ameahidi Allah kuwatekelezea waja wake? Muadhi akasema sijui, Allahu wa rasuluhu a'lam, mimi sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Haqqullahi ala alibad, haki ya Allah ambayo waja ni lazima wamtekelezee Allah. Hiyo haki hiyo Allah anatudai haki hiyo ni lazima tuitekeleze. Ni nini? An yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu Allah peke yake, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na chochote. Hii ni haki ambayo Allah ametuwajibisha tumtekelezee yeye peke yake, tumwabudu yeye Allah peke yake na tusimshirikishe. Ibada ya kisawasawa ni ibada ambayo Muislamu anamwabudu Allah hapo hapo hamshirikishi Allah tabaraka wa taala. Hii ibada ndiyo Allah anaitambua. Ibada ya mushriki, mtu anafanya ibada hali ya kuwa bado anamshirikisha Allah tabaraka wa taala, ibada hii Allah tabaraka wa taala haikubali, na Allah tabaraka wa taala haitambui, hata ikiwa ni ibada kubwa ya namna gani. Lakini kukiwa kuna shirki ndani yake, mtu yupo katika ushirikina, Allah haitambui ibada hiyo. Ndugu zanguni katika imani, Allah ametutahadharisha ushirikina na Mtume sallallahu alaihi wasallam katutahadharisha ushirikina, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziba mianya yote, mianya yote yenye kupeleka mtu katika ushirikina, min qaribin au min ba'id, kwa aina yoyote ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiziba mianya hiyo ili mtu asiingie katika ushirikina. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Thabit, Thabit anatuhadithia kuwa siku moja nadhara rajulun an yanhara ibilan bibuwana, kuna mtu mmoja siku moja aliweka nadhiri kuwa Allah akimwafikisha katika jambo fulani atachinja ngamia sehemu inayoitwa Buwana. Nadhiri yake ilipotimia kama alivyoiweka, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume, mimi nimeweka nadhiri nichinje ngamia sehemu fulani, ndiyo ilikuwa nadhiri yangu. Angalia Mtume anavyofunga, anavyoziba mianya yote ya ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswali haya, fahal kana fiha, hapo Boani hapo unapotaka kuchinja ngamia hao ulioweka nadhiri, fahal kana fiha idun min a'yadihim, fahal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya, hapo Buani kulikuwa kuna miungu miongoni mwa miungu ya wakati wa ujahili watu walikuwa wakiabudu, labda kulikuwa kuna mungu hapo, washirikina walikuwa wakifanya ibada zao za kishirikina hapo, na wewe unataka kwenda kuchinja hapo. Akasema hapana, kulikuwa hakuna miungu yoyote ile ya kijahilia inayoabudiwa. Akamuuliza swali lingine, fahal kana fiha idun min a'yadihim, je, hapo Buwana hapo hawa washirikina kulikuwa kuna sikukuu zao maalum wakizifanyia hapo Buwana ambapo unataka wewe kwenda kuchinja? Huyu akasema hapana, kulikuwa hakuna sikukuu zozote za kishirikina zinapofanyika hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, au fi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Kwa maana gani? Laiti kungekuwa kuna miungu ilikuwa ikiabudiwa wakati wa ujahil, na yeye anataka kwenda kuchinja, japokuwa anachinja kwa ajili ya Allah, lakini anataka kuchinja sehemu ambapo kulikuwa kuna miungu ya kishirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemruhusu. Anaziba mianya ya ushirikina, isije mtu akaona anachinja, japokuwa anachinja kwa ajili ya Allah, lakini kuna miungu ya kijahili ilipokuwa hapo, isije kuwa mtu akaona anachinja pale akaona kumbe inafaa kuchinja kwa asiye kuwa Allah, kwa sababu pale kuna miungu ya kijahili ilikuwepo. Yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuziba mianya ya ushirikina. Ndugu zanguni katika imani, hakuna dhambi baya kama dhambi la ushirikina. Hakuna asi kubwa kama asi la ushirikina. Japokuwa ushirikina sasa hivi unaonekana ni kitu kidogo sana na unatangazwa wazi kabisa na watu wanapita mabarabarani kutangaza ushirikina. Imekuwa ushirikina ni jambo ambalo ni la kawaida, na watu ukiwaambia huu ni ushirikina, anaona kuwa hapana, huo si ushirikina. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wakiogopa ushirikina, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Angalia huyu sahaba Abdullah ibn Abbas.
Abdullah ibn Abbas anasemaje? Li an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. Angalia maneno ya Ibn Abbas, anasema li an ahlifa billah, li ahlifa billah, mimi kumwapia Allah kadhiban, hali ya kuwa ni muongo, ninachokiapia ni cha uongo kabisa, sikukifanya kitu hicho, lakini namuapia kwa kutaja jina la Allah kuwa nimefanya, wallahi wa billahi wa tallahi nimefanya, hali ya kuwa sijafanya. Jambo hili linapendeza sana kwa Allah kusema uongo lakini namwapia Allah kuliko kumwapia asiyekuwa Allah katika jambo la kweli. Ni jambo la kweli kabisa, lakini unayemwapia sio Allah, unayemwapia sio Allah. Huu ni ushirikina, huu ni ushirikina. Ni mkweli katika maneno yako, lakini umefanya shirki kumwapia asiyekuwa muongo, asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Umesema uongo, lakini umemwapia Allah tabaraka wa taala. Dhambi la shirki ni kubwa kuliko dhambi ya uongo. Ndiyo maana ya maneno ya Ibn Abbas, dhambi ya shirki kuliko kumwapia asiyekuwa Allah, kuliko kumwapia asiyekuwa Allah katika jambo la kweli na kumwapia Allah katika jambo la uongo, nafuu ni mwapie Allah katika jambo la uongo, kwa sababu dhambi ya uongo ni ndogo sana, haifananishwi na dhambi ya shirki. Ndugu zanguni katika imani, hawa ndiyo masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wakiogopa shirki. Angalia sasa hivi shirki ilivyotangaa. Ni nani hapa anajua mwapie Allah? Ni wakina nani wanamwapia asiyekuwa Allah? Mtu anasema Alkaaba tena, mtu anasema mama yangu tena, watu wengine wanasema maneno machafu zaidi. Yote hii ni shirki. Man kana halifan falyahlifu billah, yule ambaye anataka kuapa basi amwapie Allah tabaraka wa taala na awe mkweli katika kuapa kwake. Ndugu zanguni katika imani, shirki ni dhambi kubwa, tunatakiwa tujiepushe na shirki, japokuwa sasa hivi tuko katika zama shirki inapambiwa vizuri sana. Shetani amepata watu wa kuwasaidia kuipamba shirki kuonekana ni kitu cha kawaida. Ukifungulia redio za aina mbalimbali ni shirki, ukisikiliza matangazo mengi ni shirki. Sikiliza magari hapa imeshaanza kupita, watu wanatangaza shirki ayanan, kidhahiri kabisa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa aina za shirki zinazotangaa katika jamii yetu, na hivi sasa kuna kafila hasa, kuna msafara maalumu unakuja katika jiji letu, bali upo ndani ya jiji letu. Lengo ni kutangaza shirki, lengo ni kuwaingiza watu katika ushirikina kwa kudai kuwa hiyo ni katika dini. Wallah, hiyo si katika dini, bali huu ni ushirikina. Ni wangapi wamesikiliza matangazo kuwa tuufungue mwaka, tuufungue mwaka, ufungue mwaka mzuri wewe, kwa dua za aina mbalimbali. Fungua mwaka vizuri wewe, uje tukuombee dua za aina mbalimbali. Wangapi wamesikiliza kuwa kuna pete za bahati, kuna pete za mvuto, kuna dua za mvuto, kuna dua za hivi na vile, kuna pete za mvuto. Watu wanatangaza. Yote hii ni ushirikina, ndugu zangu katika imani. Hakuna katika Uislamu, hakuna katika Uislamu pete ya mvuto, wala hakuna katika Uislamu pete ya kujikinga wewe na mabalaa ya aina yoyote yule, wala hakuna katika Uislamu kuwa wewe nyota yako ni nyota fulani, kwa hiyo unatakiwa kuvaa pete ya rangi fulani. Hakuna katika Uislamu kitu hiki. Ukimuona mtu wa namna hii, ujue huyo mtu ni mshirikina. Ndugu zanguni katika imani, wote tunahitaji bahati, wote tunapenda Allah tabaraka wa taala atupe yale tunayoyapenda, wote tunapenda hivyo, lakini hakuna bahati inayopatikana kwa njia hizo. Unataka ufanikiwe katika mambo yako, hakuna pete ya kuvaa ili ufanikiwe katika mambo yako. Ndugu zanguni katika imani, hebu angalia hii hadithi ya Abi Waqid al-Laythi, Abi Waqid al-Laythi Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Huyu sahaba anasema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam ila Hunain. Siku moja walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Hunain kupigana vita. Walipokuwa wanakwenda kukawa kuna kundi la masahaba ambao walikuwa ni wageni katika Uislamu, wamesilimu siku mbili tatu, bado hawajaujua Uislamu vizuri. Wakafika sehemu ambapo kulikuwa kuna mti mkubwa, mti wa mkunazi. Walipofika pale wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambiaje? Ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhata anwat. Ewe Mtume, huko tulikotoka sisi katika ukafiri, tulikuwa tukitaka kwenda kupigana vita, tunaenda kwenye mti maalum, mti wa mkunazi, tunachukua silaha zetu tunaziweka katika ule mti wa mkunazi ili tupate baraka, silaha zetu ziwe zina baraka na tushinde katika vita. Kwa hiyo na hapa sisi tunauona mkunazi mbele, silaha zetu tuziweke hapo, na sisi wale wanadhatu anwatu washirikina wanaweka silaha zao ili kuweza kushinda katika vita, na sisi tuweke katika mti huu na sisi tushinde vita. Ndugu zanguni katika imani, hii ni kumtawakkal na kumtegemea asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Badala ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala, mnapigana kwa ajili ya Allah, mnategemea mti kama wale walivyokuwa wanategemea mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Akasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi ya huo mti huo, Allah ni mkubwa sana. Innaha sunan, hakika hii ni mwenendo, lazima nyinyi muwafate hao. Qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil, mmesema maneno ambayo Banu Israil waliyasema kumwambia Musa. Banu Israil walisemaje? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wafuasi wa Musa walimwambia Musa na wenyewe, ewe Musa, tufanyie sisi Mungu kama ambavyo wale wana Mungu mwingine. Na nyinyi leo mnataka kumtegemea asiyekuwa Allah, kuweka silaha zenu katika mti na kuacha kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Leo ni wangapi hawamtegemei Allah tabaraka wa taala, wanategemea pete? Ni wangapi hawamtegemei Allah tabaraka wa taala, wanategemea kitu walichokitundika juu kwenye nyumba yao? Ni wangapi wamejiandaa kwenda kwa hao ambao wanatangaza kuwa wenyewe wanajua nyota, hao wanaotangaza wana pete za mvuto, kuwa naye atapata pete ya mvuto. Ndugu yangu katika imani, huu ni ushirikina, huu ni ushirikina. Hakuna mvuto kwa pete, hakuna mvuto kwa kitu chochote kile. Ukitaka mvuto, jua Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamesemaje. Wewe upendeze kwa watu, watu wakupende, watakupenda vipi? Allah kisha weka njia. Lakini ni wangapi wakina mama wangapi watarundikana huko kwenda kupata mvuto kwa waume zao? Wangapi watakimbia kibao kwenda kwa hao kuwa mme wangu kadha na kadha, nataka anipende nipate huo mvuto. Hii ni shirki ndugu zangu katika imani, na hawa watu haifai kusikilizwa hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ruqa watamaim wattiwala shirkun, hakika mazinguo ambayo hayako katika mfumo wa sheria, ruqya za kishirikina, watamaim, na kuvaa hirizi kwa ajili ya kuzuia madhara. Hirizi inaweza kuwa pete. Hirizi sasa hivi watu wana pete, kuwa pete inamkinga. Hirizi sasa hivi watu wana mabangili, kuwa bangili inamkinga, inazuia madhara. Watu wana cheni, watu wana mikufu, mpaka heleni. Sasa hivi unamuona kuwa hata wanamume wanavaa heleni. Unaweza kudhania kuwa japokuwa ni haramu mwanamume kuvaa heleni kwa aina yote ile, unaweza kudhani kuwa yeye anafanya kama mapambo yaliyokuwa ya haramu, lakini kumbe ni maagizo ya ushirikina aliyopewa. Yote hii ni ushirikina ndugu zangu katika imani. Wengine wanavaa mkufu, unadhania ni mkufu wa kawaida, kumbe ile ni hirizi ambaye kaivaa ili kujizuia na matatizo, anategemea ile hirizi. Mtume anasema inna ruqa watamaim wattiwala. Na tiwala, tiwala ni nini? Tiwala ni kila jambo mtu analifanya Mwanamume analifanya ili mke wake ampende zaidi, au mwanamke analifanya ili mume wake ampende zaidi. Ndio huo mvuto mnaitwa kesho, kesho kutwa mnaitwa, gari zinapita zinawatangazia, ukitaka mvuto njoo tukupe, tuna pete za mvuto upendeze wewe, ukisema usikilize, umweke mme wako chini, umweke mke wako chini, uwaweke unaowatawala chini, usikilizwe wewe. Huyo ni tiwala, na hii ni shirkun. Wa tiwala naw'un min anwa'i sihir, na tiwala ni aina miongoni mwa aina za uchawi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمدا شاكرين ونؤمن به إيمانا موقنين ونقر بوحدانية إقرار الصادقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Ndugu zanguni katika imani, shirki imetapakaa, shirki imetapakaa. Ukiongelea shirki imetapakaa. Watu wanaingia misikitini na ushirikina, watu bado wanachanja kwa ushirikina kwa ajili ya kuzindika. Watu wanazindika miili yao, watu wanazindika nyumba zao, watu wanazindika hivi. Yote hii ndugu zanguni katika imani, anayetakiwa kujikinga ni mtu ajikinge kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna madhara kweli, kuna matatizo tuko nayo, lakini anayetakiwa kujikinga kwa ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Al-isti'adhatu, kujikinga ni kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndugu zanguni katika imani, hii kujikinga kwa asiye kuwa Allah, kwa kuvaa mahirizi na mambo mengineyo, kwa kuvaa mapete, kwa kuvaa vitu ambavyo havifai, kuchimbia nyumbani kwako, kuning'iniza dukani kwako, sehemu yako, unaona kuwa hivyo ndiyo kujikinga kuliko kuwa sawasawa. Ukifanya hivyo ni ushirikina, na ukienda katika watu wa namna hii, jua wewe na wewe naye ni mshirikina. Hili jambo la kujikinga kwa asiye kuwa Allah ni jambo la zamani. Zamani mtu ilikuwa akisafiri, akifika sehemu katika bonde kubwa, sehemu inatisha, msitu mkubwa, walikuwa wakijikinga kwa asiye kuwa Allah. Wanasema kuwa a'udhu bisayidi hadha alwadi, najikinga kwa bwana wa msitu huu, kwa bwana wa bonde hili. Anakusudia nini? Anakusudia lile bonde kuna mashetani mule. Kwa hiyo yale mashetani lazima ana kiongozi wao, kwa anajikinga na kiongozi wa yale mashetani ili asiweze kudhuriwa na hivi vishetani vidogo vidogo. Huyu kiongozi aweze kuvidhibiti hivi vishetani vidogo vidogo ili apite kwa amani. Na haya Allah tabaraka wa taala ametuambia katika suratul Jinni kwa kusema wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Na hali ilivyo, walikuwa wanamume wa kibinadamu, wanamume wa kibinadamu wanajilinda kwa wanamume wa kijini, fazaduhum rahaqa. Na hao wanamume wa kijini hao hawakuwazidishia hawa ambao wanajilinda kwao illa rahaqa, khaufan, hofu. Hawakuwazidishia chochote isipokuwa ni hofu. Na ndiyo maana unaona kila mtu anapozidi kujilinda kwa asiye kuwa na Allah, hofu inaongezeka. Kila unavyojilinda kwa asiye kuwa Allah, hofu inaongezeka. Leo utaambiwa uvae pete nyekundu, ukienda kesho utaambiwa tuongeze ya kijani, ukienda kesho kutwa utaambiwa tuongeze ya bluu, ukienda kesho kutwa utaambiwa sasa pete hapana, tukuwekee bangili, uvae bangili. Ni hofu, hofu, hofu juu ya hofu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, anatuambia fazaduhum rahaqa. Al-isti'adha, kujikinga ni kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Jikinge kwa kusoma qul a'udhu birabbin nas, jikinge kwa Mola wa watu. Huyu ndio wa kujikinga. Hacha haya mambo mengine, achana na washirikina na yote wanayoyasema. Huu ni ushirikina ndugu zanguni katika imani. Ukitaka kujikinga, jikinge kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah kisha tuambia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia ni jinsi gani tujikinge kwake. Angalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Si unataka kinga ya nyumba yako? Si unataka kinga ya nyumba yako?
Fata haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yako itakuwa na amani tu. Ukiacha maneno ya Mtume, nyumba yako haiwezi kuwa na amani. Mtume kisha tufundisha tukinge vipi nyumba zetu, lakini wewe leo, kesho, kesho kutwa utawafuata hao washirikina hao ili upate kinga ambayo ni ya kishirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje jinsi ya kukinga majumba yetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, mtu anapoingia katika nyumba yake na akamtaja Allah wakati wa kuingia, umeingia bismillah, ukawatolea salamu watu wa nyumbani kwako, assalamu alaikum, inda dukhulihi, wakati wa kuingia akamtaja Allah, wa inda taamihi, na wakati anakula chakula chake akamtaja Allah, akataja jina la Allah, bismillah, wakati wa kula. Qala shaitan, shaitani anasemaje? Shetani anasema kuwaambia wenzake, anawaambiaje? La mabita lakum wala asha, leo katika nyumba hii hakuna sehemu ya kuishi wala hakuna chakula. Kwa maana gani? Hakuna sehemu ya kuishi, kwa sababu ameingia amemtaja Allah, wala hakuna chakula, hatuwezi kula wala chakula chao, wanaondoka. Huku ndiyo kujilinda kwa Allah tabaraka wa taala. Si unataka kujilinda kwa Allah? Kwa nini ufuati maelekezo aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unadanganyika na maneno ya uongo, maneno ya matapeli, maneno ya munajimun, maneno ya arramalun. Hao wote ni washirikina, ndugu zangu katika imani. Kuwa kuna pete ya kukukinga, kuna pete ya nini, ni uongo mtupu. Allah ndiyo anatujua sisi na Mtume ndiyo kapata maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ukitaka nyumba yako iwe salama, fanya hivyo, ndugu yangu katika imani. Mtume anaendelea kwa kusema wa idha dakhala falam yadhkurillah, na akiingia hali ya kuwa hakumtaja Allah, hali ya kuwa una pete yako hiyo ulinunua 70,000 ambao ulidanganywa ya bluu, ya kijani, nyekundu. Umeingia kwenye nyumba yako, umeambiwa kuwa hii ni kinga ya mashetani. Umeingia kwenye nyumba yako na hukumtaja Allah tabaraka wa taala inda dukhul. Qala shaitan, shaitan anasema adraktumul mabita, jamani, mmepata sehemu ya kulala, na hiyo pete yako ipo na mkufu wako upo na bangili zako uko nazo na vidani vyako uko navyo. Lakini shetani anasema, anawaambia wenzake, adraktumul mabita, mmepata sehemu ya kulala jamani, kwa sababu hukumtaja Allah, hiyo pete haisaidii chochote, ni utapeli huo. Na asipomtaja Allah wakati wa kula, shetani anawaambia mashetani wenzake vile vidogo vidogo viko katika nyumba, anaviambia kuwa adraktumul asha, huyu amekula, jameni, mmepata sasa chakula, tunakula pamoja. Hali ya kuwa ulichimbia mbuzi kwenye kizingiti, hali ya kuwa kuna hirizi inaning'inia pale, hali ya kuwa umechanjwa, wote nyumbani kwenu mmechanjwa, hali ya kuwa kwenye dali umeweka madude kibao. Hii yote ni mizigo, hii yote ni mizigo inazidi kukuweka mbali na Allah tabaraka wa taala. Fuata maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, utakuwa salama, wala usiwasikilize hao ambao wanaongea na kupita mabarabarani. Ndugu zanguni katika imani, unataka amani ya pale unapokuwa na hofu, unasafiri, unaweza kuwa na hofu nyumbani kwako, unaweza kuwa na hofu unatembea usiku, unaweza kuwa na hofu. Fuata maelekezo ya Allah. Usidhanie ukitembea na bangiri na mkufu na nini na nini ndio utapata hifadhi ya Allah. Hifadhi ya Allah haipati kwa vitu vya kipuuzi namna hii, bali unazidishiwa uoga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Hadithi ya Khawla bin Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nazala manzilan, yoyote ambaye atafika sehemu, alikuwa anatembea akafika sehemu akaamua kuweka kambi, kutulia hapo, akawa ana hofu kuwa kuna mashetani, kuna wachawi, kuna watu gani nyumbani kwako, una hofu na wachawi na mashetani na nini, usikimbilie kwa hao matapeli hao.
Mtume anajua hali hii inaweza kumtokea mtu akatupa dawa. Usemeje wewe Muislamu, usemeje hali ya kuwa una pete zako, una nini una nini, hakuwezi kuzuia chochote kile kama utaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuseme hivi: a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Ukipata hali hiyo nyumbani kwako, sehemu usiku unatembea, hali ya uoga ikakushika, ya mashetani au wachawi, ukahofia unaweza kukudhuru kwa namna moja au nyingine, sema maneno haya: a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Najilinda kwa maneno ya Allah aliyokuwa kamili kabisa, najilinda kwa maneno hayo ya Allah na shari ya vyote alivyoviumba. Shari ya vyote alivyoviumba, wanaingia wanadamu majangili, wanaingia wanyama, wanaingia wachawi, wanaingia watu wote. Shari yoyote ile ya Allah aliyoiumba haiwezi kukudhuru wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Lam yadhurruhu shay'un. Akisema maneno haya hawezi kudhuriwa na chochote kile, si mwanadamu, si majini, si viumbe vingine, vyovyote vile haviwezi kukudhuru wewe maadamu umejilinda kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hatujilindi kwa Allah tabaraka wa taala? Kwa nini tunakimbilia kwa hao ambao athari yake ni kubwa? Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa athari ya kwenda kwa hao washirikina, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata arrafan, yoyote ambaye atamfata hao washirikina hao mnaowasikia, hao wanaodai ilmu alghaibi, hao ambao unawasikia katika redio, hao ambao wanapita mabarabarani sasa hivi wanatangaza, wanakwambia kuna muhadhara. Hii ni asali unataka ulambishwe ili uingie katika ushirikina. Haifai hata kwenda huko. Man ata arrafan, mwenye kuwaendea hao, fasalahu an shay'in, akamuuliza kuhusiana na jambo lolote lile, fasaddaqahu, na fasalahu an shay'in, akamuuliza kunako jambo lolote lile, lam tuqbal lahu salatu 40 yawma. Kumuuliza tu huyu mtu wa namna hii, kumuuliza tu, swala zako za siku 40 hazikubaliwi. Hizi swala zetu za vilaka vilaka, tunasali, tunauza, tunanunua, tunakimbia, tunarudisha chenchi, tunadhulumu, tunafanya hivi, tuna beti aliyakuwa tunasali. Mtu ana beti aliyakuwa anasali kuwa leo sijui niweke Manchester au nini. Swala zenyewe ni vilaka. Alafu unaambiwa hizo swala zenyewe za siku 40 hazikubaliki. Unadhania unaenda kwa Allah una nini? Hii ni mujarrad wa kumfuata tu kumuuliza. Je, ukimsadikisha, ile pete bwana ni kiboko alionipa. Ile pete ni kiboko. Kuanzia niipate ile pete, naona shwari. Ni shetani huyo, hakuna ushwari wowote. Huo ni hakuna ushwari wowote, ni shetani ukimsadikisha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Amekufuru yote aliyotelemshiwa Muhammad. Tumewasadikisha washirikina wangapi kuwa ndiyo kiboko? Na ni wangapi wamekufa aliyakuwa wanawasadikisha washirikina kuwa yule jamani kiboko? Amekufa aliyakuwa amekufuru yote aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamzika, tunadhani kuwa ni Muislamu, lakini inda Allahi kafir. Kwa Allah tabaraka wa taala anamhesabu kuwa huyu ni kafiri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.